Tangu nilipokuwa naenda kwenye Dolphin nilikuwa nasikia kama kutapika afu tumbo linaniuma. Sema nikawa tu napoteza. Sasa nimerudi tumbo yani limezidi kujaa, linauma, nasikia kutapika. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa hadi kwenda kunywa chai. Chef hapa akaniambia ninywe uji wa oats pamoja na matunda, it will help me, kwa sababu tumbo limejaa sana. Kanishauri nisile sijui vitu vya mafuta mafuta and all that. Jamani, kwa yeyote ambaye anajua dawa ya acid au gesi, naombeni mniandikie kwenye comments, au nile nini au nifanye nini ili iache hiyo hali kunitesa, cause inanitesa. Tumbo linaweza jamani likajaa kama mtu mwenye mimba miezi 7. Naombeni niandikieni hata diet nzuri yani kwa ajili ya hiyo hali. Gesi sikieni tu kwa wenzenu nawaambia. Tangu nilipokuwa naenda kwenye Dolphin nilikuwa nasikia kama kutapika afu tumbo linaniuma. Sema nikawa tu napoteza. Sasa nimerudi tumbo yani limezidi kujaa, linauma, nasikia kutapika. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa hadi kwenda kunywa chai. Chef hapa akaniambia ninywe uji wa oats pamoja na matunda, it will help me, kwa sababu tumbo limejaa sana. Kanishauri nisile sijui vitu vya mafuta mafuta and all that. Jamani, kwa yeyote ambaye anajua dawa ya acid au gesi, naombeni mniandikie kwenye comments, au nile nini au nifanye nini ili iache hiyo hali kunitesa, cause inanitesa. Tumbo linaweza jamani likajaa kama mtu mwenye mimba miezi 7. Naombeni niandikieni hata diet nzuri yani kwa ajili ya hiyo hali. Gesi sikieni tu kwa wenzenu nawaambia.